Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hakutukana. Sema nachomlaumu Marioo, anafahamu ya kwamba huyu mwenzetu si mzima. Unajua Waarabu wanasema la tashabil kasilana fi halatihi kam salihin bifasadin akhara kam salihin bifasadin akhari yafsudu. Usisuhubiane, yani usiwe na ukaribu na mtu ambaye ni muovu wa tabia. Kwani ni wangapi waliokuwa ni wema wazuri wameharibika tabia zao kwa sababu ya kusuhubiana na mtu ambaye tabia yake ni mbovu? Marioo anatakiwa pia aje, unajua kuna kitu wasanii wetu sijui nisemeje maskini. Marioo ni rafiki yake na Harmonize. Marioo ni rafiki yake na Harmonize tena sana, na wanaimba pamoja na mpaka wamfanya album, lakini yeye kwenda kujiingiza kwenye kigari cha Dynamo anachotafuta ni kama sio unafiki, uzabazabihina, atoe maneno ya huku alete huku, ya huku apeleke huku, ili mradi kuchonganisha tu. Harmonize nakwambia kwa makini, mtu anapokuwa na adui yako anajipenyeza penyeza mara huku mara huku, sio kwa sababu Marioo ni msanii mkubwa, hakuna anachokipata kwa Dynamo. Leo Dynamo akisema kwamba Marioo umeenda kumuomba msaada uanze kukataa. Kitu gani sasa kinachokusumbua wewe mpaka uende kwa Dynamo? Eh? Kitu gani kinachomsumbua Marioo mpaka ahangaike aende kwa Dynamo? Yeye ni msanii mkubwa, alijitoa toka muda mrefu, alifanya vizuri na anajiamini kama ni mkubwa, na aliwahi kukataa kwamba Dynamo hakuwahi kumtaka kumsaada Dynamo. Anachokitaka nini kama sio msaada? Ndio maana siku moja Mwijaku alisema Marioo ana muda mchache sana katika game, atapotea serious.
Kwa nini?
Ninavyomuona tu hayuko. Unajua msanii lazima uwe ustick sehemu moja. Yaani uwe na msimamo. Na asiwe na Dynamo kwa kujificha ficha, maana alafu kwa nini awekwe nyuma ya gari? Kwa nini awekwe nyuma? Amekuwa mzigo. Kwa nini awekwe nyuma ya gari? Yaani watu wengine wanajishusha tu. Hebu angalia, maki mtu aliyekuwa ni wa thamani akawekwa mbele. Aliyekuwa amekaa mbele ni nani pale?
Ommy Dimpoz na Diamond.
Ah! Omi. Omi anatuaibisha jamani. Omi alikuwa amekaa sehemu ya Chukiranga. Yaani sehemu ambako Chukiranga huwa anakaa ndipo Omi alikuwa amekaa. Ah, Omi jamani, Omi. Ah! Basi Omi oa. Ili watu wasikuhisi vibaya jamani. Oa Omi, oa, tafuta demu hata kwa kuona mlipa ionekane wewe una demu.
Lakini kuna interview moja niliona alifanya Ommy akasema yeye alishawahi kuoa kisirisiri.
Acha uongo wa kwa siri. Mtume Yesu Muislamu yule, Mtume anasema a'linu nikaha waj'aluhu fil masajidi wadhribu bidufufi, itangazeni ndoa, ifanyeni msikitini na mpige matwari watu wajue umeoa upate heshima. Ndio akisirisiri nani alihalalisha? Hakuna ndoa kisirisiri. Waislamu hawa, wauni hawa wanachezewa. Watoto wa kiume ameharibika tabia. Wewe unatakaje sehemu ya Chukiranga Omi? Umeacha kazi huko, umeenda kujidhalilisha, kutembea kukua mpambe. Fanya muziki tujue na wewe mwanamuziki. Fanya muziki tujue wewe mwanamuziki. Utakuwaje mwanaume una act ambazo swaga ambazo sio za kiume bwana. Utakaje sehemu ya Chukiranga? Kwa nini ukae mbele? Kwa nini ukae mbele? Kwa nini akae mbele?
Inatakiwa akae wapi sasa?
Akae tu kile kiti kikae wazi, watu wakae nyuma.
Lakini gari la kwake lile la kwake mwenyewe
La nani?
Ilikuwa kwake akamwachia Nasibu aendeshe.
Dimpoz kamwachia Diamond.
Wakamwachia mtu ambaye ni gentleman aendeshe.
Akasema amekata sana viuno kupata ile gari.
Eh. Yaani akamwachia gentleman aendeshe akae mbele.
Anasema wamekata sana viuno kupata
Na
Kwani mara ngapi tumeona Chukiranga na gari lake anaendesha Dynamo?
ile gari.
Mara ngapi tumeona Chukiranga gari lake anaendesha Dynamo? Kwa ile ile swaga ya Chukiranga ya kumwachia mume wake aendeshe gari ndio ile ile Omi amekuja nayo. Ah, tuacheni bwana sisi.
si washikaji
Tuachie washikaji gani bwana eh? Tuacheni bwana hizo bwana sisi bwana. Yaani Chukiranga mpe mume wake aendeshe gari na umpe mume wa mtu aendeshe gari. Ah. Tuendelee bwana mambo mengine bwana.
Okay. Kwa sasa wewe ombi lako au haja yako kubwa ni kuona Diamond ameshughulikiwa na tuseme BASATA ambao ni wazazi na walezi wa sanaa.
na BASATA.
Na kushughulikiwa nako kutaka simaanisha kwamba awekwe ndani au afungiwe kazi zake. Ni kuwa tu BASATA wametoa tamko kwa yani wasimuogope msanii fulani kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaoshughulikiwa na kuna baadhi ya wasanii hawashughulikiwi. Ninachokitaka nicho kwa BASATA. Hata waandike tu haraka tuone mtandaoni.
Warako BASATA inalaani kwa matamshi aliyotamka Dynamo, nao watamuita kwa mazungumzo zaidi kumnasihi. Yule ni binadamu, anatakiwa anasihiwe. Sio kwamba Dynamo ndio yuko kila kitu yuko perfect kwa kila kitu, kwamba ndio yuko sawa kwa kila kitu yuko sawa. Lazima mambo mengine aongozwe. Ulipotukana umetukana vibaya, si vizuri kwa mtu kama we. Angetukana mtu mwingine chizi chizi, mtu wa kawaida tu, tusingehangaika. Lakini mtu kama wewe bwana wewe, hebu tuchukue mfano, atokee waziri fulani au mtu fulani mkubwa wa serikali atukane tusi kama lile, taswira inakaaje?
Mbaya.
Haya.
Sio kama Dynamo bwana. Kwani tuchukue sasa leo hii wananchi kama sisi ndio tunapiga, tunapaza sauti, tunapiga kelele bwana. Alafu serikali isipige kelele kupitia BASATA bwana. Yaani sisi ndio tunahangaika kuongea mitandaoni bwana, eti amefanya vibaya, amefanya vibaya. Haya.
Unahisi washauri pengine wa Diamond hawamshauri vizuri?
Diamond ni nani?
Basi Dynamo yule mzungumzia yeye. Unahisi washauri wake hawamzungumzii, hawamshauri vizuri?
Anawashauri yule, anawashauri. Mwenye washauri Dynamo, mwenye washauri ni Harmonize.
Ameoa yule. Ameoa.
Yeye hana washauri.
Labda mke wake, labda mtu naye amshauri.
Ameoa yule.
Ameoa. Mke wake atakuwa mke wake amemuongelesha, lakini kwa washauri hana washauri. Kwa sababu kama ni nini tuseme ni ile photocopy ile walihitaji ile taasisi yake ile ishakufa. Watu washajitenga tenga, kila mtu ana maisha yake, lakini wapo tu kuonyesha watu jamii kama wako pamoja. Hakuna mshauri. Na pia ashauriki, mtu akishavuta bangi au anashaurika.
Diamond anavuta bangi.
Ah, wewe hujui. Kwa hiyo kuja kuona paka maklipa anatengeneza bangi. Wewe mwandishi wa wapi bana? Unajua kumwona anatengeneza bangi live kabisa, anatengeneza sio hapo kwenye shooting na kidemu kimekaa pembeni, anachambua mbegu sasa anatupa pembeni. Bangi ile bwana. Eh?
Okay, hapo hapo.
Ah, turudie. Wewe mwandishi wa wapi nijibu? Umetoka kampuni gani?
Mimi sijawahi kuona hiyo clip.
Uje kuona sasa wewe unakuwa mwandishi afu ufuatilie matokeo ya wasanii vipi?
Siwezi kuthibitisha kama ni bangi moja kwa moja kwa sababu sijawahi kuona.
Sasa unahisi kinachotengenezwa mkononi ni kitu gani ambacho wake kinatengenezwa hapa mkononi? Maki hapa hamna kiwanda cha kutengeneza bangi. Maki kuna kiwanda cha sigara. Kama ni sigara asingetengeneza, angevuta tu moja kwa moja kwa ishatengenezwa. Lakini kila ambacho kinatengenezwa hapa ni kitu gani? Nijibu kama mwandishi.
Siwezi kujua kwa sababu sijui, kwa sababu nishaona tu kwenye clip mtu anatengeneza, siwezi kujua anafikicha ni labda wewe sasa ustadhi ambao unavuta bangi.
Wewe ulishakuvuta bangi?
I know.
Hujawahi kuvuta bangi? Una hakika?
Hey.
Mbona macho mekundu?
Okay, tuawe sasa ustadhi.
Sasa tumezungumza.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need. Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.